Alikuwa kwenye harakati za kunyang'anya kamera na kudiliti picha. Yaani katika zile harakati za kunirukia na kunikimbiza, watu wakatafsiri kama tunapigana au anataka kunipiga, lakini naamini kama ningesimama bila kumkwepa, yawezekana tungevana maungoni au angenivaa maungoni. Lakini kikubwa alivyoniona anampiga picha akiwa mahakamani baada ya kesi yake kuahirishwa, kutupiliwa mbali, maana walikosea vifungu vya kisheria vya kuomba kukata rufaa kutokana na hukumu yao ya kesi ya uchaguzi ya jimbo la Bunda mjini. Alivyotuona waandishi, mimi hasa aliniuliza, kwa nini unapiga picha? Unapeleka mtandao gani? Nikamwambia mimi siko mtandao wote. Mimi niko gazeti la Mwananchi na hapa nipo kazini. Akaniambia nyinyi watu wa Mwananchi nyie. Basi akuendelea tena kusema. Basi akaniambia futa picha zangu. Kipindi anaongea ananisogelea, mimi nikawa nasogea na mkwepa. Basi akafanya kama amepotezea, akaondoka Mahakama Kuu akaenda mahakama ya kitengo cha biashara. Si kipindi tupo Mahakama Kuu, kuna wakili akatuambia kuna hukumu ya ombi la Wassira la kuomba akate rufaa kesi ya wale wapiga kura wake waliofungua kupinga matokeo ya ushindi wa Esther Bulaya. Basi kama mwandishi tukaenda ili tupate hiki na kile cha kuandika kwenye gazeti. Basi ilipokuja kutokea, tulivyoenda mahakama ya Mahakama Kuu lakini kitengo cha biashara, akatuona. Sisi tukafika pale tukamuona karani, tukamuuliza, akatujibu ndio kesi yake ipo. Basi tukamuuliza tunaweza kufanya coverage, akamwambia nyinyi waandishi mnaruhusiwa, hamna shida, ingieni. Basi tukaingia, muda si mrefu hakimu akasoma hukumu ile kwamba amechanganya vipengele vya sheria, inabidi kama wana muda warudi wakarekebishe vipengele, waombe tena, kama hawataki basi wanapoteza. Basi kipindi tunatoka nje, sisi tunaendelea kupiga picha kama kawaida, tuko kazini. Yeye kile kitendo hakikumpendeza, akawa bado analalamika, bwana sitaki unipige picha, futa hizo picha. Alipotoka nje na sisi tukawa tuko kwa pembeni. Tulipokuwa kwa pembeni akaniita njoo, kama rafiki tu, njoo. Nikamsogelea, nikaacha mita chache hivi. Mbona unapenda kunipiga picha? Nikamwambia mimi sipendi kukupiga picha, mimi nipo kazini. Je, hutaki mimi nifanye kazi yangu? Akamwambia zifute hizo picha. Nikamwambia mimi siwezi kufuta, nipo kazini, nikishafuta nitaonekana nimefanya kazi au nimekuja kucheza hapa. Basi ndo katika ile harakati za kunirukia atake kunyang'anya kamera ili afute zile picha. Sasa mpiga picha mwenzangu ambaye alikuwa kwa pembeni, nimwambia akae upande wa pembeni ili lolote litakalotokea hapa katikati na tupate engo tofauti. Sasa mimi nikawa upande mwingine na yeye upande mwingine. Basi yeye akawa ana combine yale matukio jinsi Wassira anavyohangaika kutaka kuninyang'anya kamera.
Sababu hasa ilikuwa ni nini?
Sababu hasa yeye nahisi baada ya ile kesi ya wapiga kura wake kukataliwa mahakamani kutokana na labda kukosea vipengele, natumai hata kama wewe utapatwa na hasira. Na unapoona waandishi, unajua waandishi lazima waandike ukweli uliotokea pale. Sasa yeye nahisi alikuwa anaficha uhuru wa vyombo vya habari kuripoti vitu vinavyotokea. Ndio maana anakuambia futa picha, nifute picha ili kiwe nini? Kuna nini cha siri pale cha kuficha? Mahakamani ni sehemu ya wazi kwa mtu yeyote, na sisi waandishi tunatakiwa tuwepo turipoti vitu vya mahakamani. Anang'ang'ania nifute picha. Ndio mimi tukaanza kwenye purukushani za kukimbizana pale.
Mlikuwa waandishi wangapi?
Tulikuwa waandishi wanne, wawili wa Mwananchi Communications na wawili wa Mtanzania.
Okay. Na ilikuwa ni muda gani?
Kwenye majira ya saa 6 kasoro hivi.
Na hiyo situation imetokea katika mahakama gani?
Ni Mahakama Kuu kitengo cha biashara. Maana kesi zingine huwa zinatolewa kule Mahakama Kuu zinapelekwa kwenye kitengo cha biashara.
Lakini hakukudhuru mahali popote?
Hajanidhuru mahali popote kwa sababu hakunivaa maungoni. Nilijaribu kumkwepa.
Na unadhani ni yake hasa ilikuwa ni nini?
Nia yake ni kuziba uhuru wa wanahabari kupata habari, kutafuta habari na wananchi kupata habari, kwa sababu mwanahabari anapopata habari anawapelekea wananchi ili wajue nini kinaendelea. Sasa anaposema futa picha, maana yake wananchi wasijue nini kinaendelea, na wakati ni haki yao, na mwandishi ni haki yake kuwepo mahakamani pale kupata taarifa na kuziweka vizuri kwenye chombo chake cha habari.
Na mwisho wa siku sasa zile picha ulizifuta au mpaka muda huu bado uko nazo pia?
Zile picha nilizompiga yeye sijazifuta, zimetumika kwenye gazeti langu, na zile zilizopigwa na mpiga picha mwenzangu naye zimetumika zikaongezewa, kwa zikaelezea tukio zima lilivyokuwa.
Unadhani kwamba labda pengine unadhani kwamba usingemkwepa angekudhuru?
Kwa moto aliokuwa anakuja nao au spidi aliyokuwa anakuja nao kuja kunivaa, natumai angenidhuru. Lakini nilijaribu kumkwepa kwa kadri nilivyoweza. Nimkwepa kama mara tatu hivi.
Na yeye alikuwa na nani?
Yeye kwenye mwambatano wa hiyo kesi alikuwa na mmoja wa wapiga kura wake ambao walifungua kesi awali ambayo ilitupwa na mahakama.
Ene, wewe kama mwandishi sasa, kama mwandishi wa habari, labda pengine ni kitu gani ambacho umekifikiria labda kwenda labda kwenye sheria ama ni kitu gani ambacho unakiwaza sasa?
Kitu cha kwenda kwenye vyombo vya sheria, mimi nipo chini ya kampuni ya Mwananchi Communication, ni mwajiriwa pale, wakuu wangu nimewapa hizo taarifa.
Kwa hiyo hata kama naenda kwenye chombo cha sheria lazima kutakuwepo kuna wakili, kuna gharama za kuendesha kesi. Lazima wao wakuu wangu wa ofisi waniambie kafungue kesi tufanye moja mbili tatu. Naamini huko Dar makao makuu kuna vikao vinaendelea na wataangalia nini tufanye. Siwezi kuwapangia ni kwa muda gani au sijajua wao wamepanga nini.
Lakini maamuzi yako wewe ni nini?
Maamuzi yangu mimi ni kuendelea kuchapa kazi na kufanya kwa tahadhari kama nilivyofanya jana, kwa sababu nimesikia taarifa zake kwa waandishi wengine kwamba huyu mtu ni mkorofi, hasa unapofanya naye either interview au ukikutana naye kwenye mazingira fulani ambayo yeye hajisikii kuulizwa maswali, wewe mwandishi ukamuuliza maswali au ukamuuliza swali labda kwenye mkutano, swali lile likawa limemkwaza yeye, anakuwa ni mtu fulani wa kupata na jazba. Kwa hiyo mimi zile taarifa nilizozisikia kwa waandishi wenzangu jana nikazitumia kama tahadhari kwa kipindi nafanya shughuli yangu.
Sawa, lakini hii ni mara ngapi kufanya naye kazi Wassira?
Wassira nimefanya naye kazi mara nyingi nikiwa Dar es Salaam kabla sijaletwa Mwanza, kipindi yuko waziri wa chakula kama sikosei, waziri wa kilimo na chakula kama sikosei. Na kama anavyojua gazeti la Mwananchi halifichi kitu, kwa hiyo akajua leo sasa kesho hiyo sijui naenda kuumbuka au ni vipi, siwezi kuelezea. Kwa hiyo ndo maana akaona cha msingi ni mtafute huyu, ni delete hata picha hii kesho isionekane kutoka kwenye gazeti.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu aliniwezesha nikamkwepa nilivyowezekana, hakuweza kuikamata kamera, hakuweza kudelete picha wala kunidhuru.
Okay.
Ndio.
Na labda pengine ingetokea akakufuata kistaarabu akakwambia naomba unipatie hiyo kamera na akafuta picha, ungekubali?
Ningemwambia siwezi kufuta picha unless unipe mkataba wa kufanya kazi kwako, niache kazi ya Mwananchi, kwa sababu unaponiambia nifute picha maana yake unakihatarisha kibarua changu, kazi yangu inakuwa iko hatiani. Ukinipa mkataba mwingine nitasaini kwako, nafuta picha, naacha Mwananchi, nafanya kazi kwako.
Na unadhani zile picha zilikuwa na maana mbaya?
Hakukuwa na picha yenye maana mbaya, kwa sababu zile ni picha za mahakamani na mimi ni mzoefu kwenye kesi za mahakamani, kwenye upigaji picha wa mahakamani. Tumepiga kesi ya Ruru tangu inaanza, kesi ya Zombe nimepiga, kesi ya Babu Seya nimepiga, kesi ya Magufuli wa samaki wa Magufuli wale waliokamatwa wa China nimepiga. Na uzoefu najua mahakamani wapi panapigwa picha, wapi hapapigwi picha. Ni wakati gani unapiga picha mahakamani, wakati gani hupigi. Tumefanya kazi mahakama ya rufaa, mahakama ya Kisutu, mahakama kuu, zote tumefanya.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni sielewi nini kimempelekea afanye kile alichofanya jana.